Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu ni maarifa kwa jamii. Karibu tena kwenye makala nzuri za afya ambazo zinakwenda kukujenga, zinakufundisha na kukutoa kwenye fikra potofu kabisa. Leo tuangazie madhara ya kutumia dawa za kuzuia mimba almaarufu P2. Watu wengi hasa vijana watakuwa wanafahamu dawa ambazo hutumiwa sana kuzuia ujauzito pale ambapo wapenzi wamejamiana ndani ya siku za hatari. Dawa hizi zipo za aina nyingi kama vile P2, morning after pill na kadhalika. Endapo wawili hawa wanakuwa hawapo tayari kupata mtoto na wanaona kwamba siku walizojamiana zitapelekea mwanamke huyo kutunga mimba, basi anaweza kutumia P2 ambayo inaharibu mazingira au uwezekano wa mimba kutungwa. Dawa hizi zinaweza kutumika ndani ya saa 72 tangu mwanamke alipojamiana, lakini ikumbukwe kuwa kadiri unavyozitumia mapema ndivyo uwezekano wake wa kuzuia mimba unavyozidi kuwa mkubwa. Licha ya kuwa watu wengi hutumia dawa hizi, ni wachache sana huchukua muda na kutaka kujua madhara yanayotokana na dawa hizo. Kwa ufupi, tutaangalia madhara yanayoweza kutokana na dawa hizo, bali yanaweza kutokea baadhi au yasitokee kabisa. Dawa hizi husababisha madhara kwa baadhi ya watumiaji. Miongoni mwa madhara ya kawaida ambayo husababishwa ni pamoja na kupata maumivu ya tumbo, kuvurugika kwa mfumo wa hedhi na kutapika. Unapotumia dawa hizi, mfumo wa hedhi katika mwezi unaofuata, hedhi inaweza kuanza mapema zaidi au kuchelewa, na damu inayotoka inaweza kuwa nzito ama nyepesi kuliko ilivyo kawaida. Madhara haya ni ya muda mfupi tu na yanapita. Unapotapika ndani ya saa 3 baada ya kumeza dawa hizi, unashauriwa kuonana na mtaalamu wa afya. Mpenzi mtazamaji, naamini ya kwamba tunakwenda sambamba kabisa kuipata elimu hii, na wote mkiwa kwenye mahusiano ya mapenzi, naamini ya kwamba leo umepata elimu na utakwenda kumshauri mwenzako, ijapokuwa hakuwa karibu na kutazama kipindi chetu, lakini kupitia wewe utampelekea ujumbe na mtafaidika. Ndio maana tunasema Fadhaget TV ni maarifa kwa jamii. Naomba tuendelee. Na madhara mengine yanayoweza kutokana na dawa hizi ni maumivu ya kichwa, kuumwa nyonga, maumivu ya mgongo na misuli. Unapotumia dawa hizi na kuhisi maumivu makali, unaweza kutumia dawa za kutuliza maumivu. Pia unaweza kula chakula au kitu kingine ili kupunguza maumivu ya tumbo. Bado hakuna ushahidi wa kitaalamu kuwa matumizi ya dawa hizi yanaweza kusababisha madhara ya muda mrefu kwenye afya ya uzazi ya mtumiaji. Aidha, unashauriwa kutozitumia mara kwa mara dawa hizi za kuzuia ujauzito ama mimba pale tu ukiwa na mwenzi wako. Hivyo basi, unashauriwa pia kama kuna njia nyingine za kufanya ambazo hautotumia vidonge, waweza mkafanya hivyo. Na endapo ukitumia dawa hizo na bado matatizo yakawa ni mengi, hivyo basi nenda kwenye kituo chochote cha afya ambacho kwa wataalamu ukapate matibabu. Na kama bado ukiona umekwenda na imeshindikana, tunakukaribisha Fadhaget Nutrition Science. Milango ipo wazi, tupo Mbezi Beach Africana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.